Be your God of Tanzania. Mungu wangu atakuwa Mungu wako Tanzania. Mungu wangu atakuwa Mungu wako mwanamke. Mungu wangu atakuwa Mungu wako mwanaume. Mungu wangu atakuwa Mungu wako kijana, binti. Inawezekana na ukakaa katika dunia na ukaishinda dunia. Yes. Inaweza ikafika level kakaa kushoto kuna makahaba na kulia ukitazama kuna walevi, mbele yako kuna wevi, nyuma yako kuna watu wa ajabu, lakini ukatua kama askari wa mwamvuli katikati yao, and you are feeling yourself so bold, ukasema ninataka kuwageuza na ninyi wote wote, whether you like, mtakuwa kwa Mungu wangu. Unajua inanishangaza jitu moja kwenye Biblia linaitwa Paulo mtume. Siku wakati wale wa Efeso waliposikia Paulo anahubiri kwa habari ya miungu, anasema hiyo miungu mnayoabudu ni Mungu asiyejulikana, ni Mungu asiyeongea, ni Mungu asiye na majibu. I have brought unto you the real God that speaks. Anawaambia niwaletea Mungu anayejulikana, yuko Mungu anayejulikana. Wale watu wakasimama wakapiga kelele masaa 2 kwenye uwanja, alafu akasema Paulo, niacheni niende nikasimame katikati yao niwaambie ni Yesu anayeweza kusema kati yenu. Oh, come on, come on, come on. Jitu la kutisha hilo. Haleluya, haleluya. Watu ambao waliamua maisha yao kuweka kando, lakini watu wakamshika Paulo, anasema no, Paulo usiende, watakuua. Anasema licha ya kuuawa, licha ya kufungwa, ninataka niende kati yao, niwajulishe, niwaambie yuko Mungu, yuko Mungu aliye hai anayeweza kugeuza maisha ya kwenu, anaweza kumfanya aliyekuwa kahaba kabisa akawa mtakatifu na kwenda mbinguni, aliyekuwa jambazi kabisa akawa na utayari wa kwenda mbinguni, aliyekuwa na jina jipya la kishetani anaitwa mganga wa kienyeji akageuka akawa mchungaji, aliyekuwa jambazi anaua watu akageuka na waleta watu kwa Yesu. Yule aliyekuwa katili na kutisha akawa mwenye upendo, akawa mwenye heshima, akawa mtu wa kuambia njooni, Yesu anawapenda. Watu walikuwa wanamtazama Paulo wanasema, oh, come on, lile jamaa jana lilituua, anataka kusema nini hapa? Hebu kaeni vizuri. Lakini wakati huo Paulo anasema I have got a real Jesus anayewapenda, anawakumbatia, anawaambia njooni, njooni, nawapenda, nawapenda, na Yesu anawapenda. Maisha hayo yanawezekana. Haleluya. Paulo alifika hiyo level, alikutana na yule mgeuza tabia, alikutana na yule anayegeuza maisha, alikutana na yule anayegeuza historia. Anasema yes, unanifahamu jana kama kahaba, lakini nimekutana na yule anayebadilisha hii tabia. Ule ukahaba umeondoka, ule wizi umeondoka, yale maisha ya dunia yameondoka, namna na kawaida ya dunia imekufa. I am a new creature. Inawezekana, haleluya. Nasema inawezekana, haleluya. Tunaweza tukashinda katikati ya dunia iliyoonekana inashindikana. Tunaweza tukakaa kati ya watu ambao wanasema hawezi kuwa mtakatifu duniani, ukasema imeandikwa ya kwamba Mungu anapendezwa na watakatifu waliopo duniani. Haleluya, haleluya. Natamani Mungu akupe kushinda kawaida ya dunia. Kawaida ya dunia isikuongoze. Mwanangu, dunia tunapita. Mwanangu, dunia tunaisha. Dunia ina muda mfupi. Dunia ina maisha yanayoisha haraka. Ni kama maua yenye kipindi kifupi, lakini yanaisha na yanaondoka. Dunia isikuchanganye. Utamu unaonekana kwa macho usikuchanganye. Yuaja upesi na mawingu kutulipa. Yuaja upesi na kwambia, yupo karibu wala hasemi uongo. Yupo karibu wala hajadanganya. Anakuja, anakuja aliyeshinda, anakuja aliyeshinda dunia, anakuja. Najua anakuja, ninajua anakuja. Usitazame dunia mwanangu, tungali tuna muda mfupi bado, tungali tuna muda mfupi mno. Shetani akijua muda wake ni mfupi, jaribu kujifunza hata kwake. Hata katoto kadogo leo ni kachawi, vitoto vichanga vinakuwa vichawi nyakati hizi. Vitoto vya darasa la kwanza na la pili leo vinabeba mimba. Nani angelikwambia haya mambo yangetokea? Baba mwenye heshima, mwenye cheo anaweza kutembea na kitoto cha darasa la pili.
Anaweza kutembea na kitoto cha darasa la kwanza. Nani angekwambia akili ya namna ingekuwepo? Hata wale waliokuwa waabudu mashetani nyakati zile hawakufanya hayo. Leo hii yanafanyika kwa sababu majira na nyakati zinapiga kelele, yuaja Bwana wa majeshi upesi kutuchukua. Kuna saa tutafurahi na Bwana, kuna saa inakuja tutashangilia na Yawe, kuna saa tutaketi na Bwana, kuna saa tutasema, "Dad,